Ya duniani ya hela hakuna, ya duniani, ya dunia, ya duniani ya hela hakuna, ya duniani.
Wewe.
Nini?
Ah, unatoka wapi humo?
Natoka zangu saluni kusuka.
Saluni humo kuna saluni humo?
Unaona ionaje? Au mpaka saluni iandikwe neno hapo saluni ndio muamini kama hapa saluni? Sasa hivi kidigitali watu hatucholi upo eh? Mtu ukiingia tu unasuka uliongozana naye nani?
Wewe ulisema kabisa wewe. Ndio nimeamua sasa, unaona rangi mtu mfupi. Rangi yake na mbeba. Sio kama rangi yako inafanana ya kwako hii.
Yaani kweli hatari baba huyu apendeki. Ndio rangi fanana mimi lakini wewe umezidi. Upendo pendeje? Ah, sitembee na watu wafupi. Babangu babu nimekosea nini eh? Kuna kitu nilichokosea? Au mimi jamani kulizishi? Kumbuka basi fadhila zangu babangu nirudie. Mbona nakuona kila ninachojitahidi? Jamani haki ya Mungu.
Ndio nimeamua sasa.
Wewe babu unaenda kweli jamani babu.
Wewe makosa unajua utajua mwenyewe.
Nisamehe basi.
Habari yako kaka? Salama kwema. Samahani, naomba kuuliza kitu.
Bila samahani dada yangu.
Hapa nimepotea njia. Kuna sehemu nilikuwa naenda, kuna mganga mmoja. Simu yangu imezima. Namba yake ndo ipo kwenye simu. Alafu jina lake sasa limenipotea. Si unaweza ukawa unamfahamu?
Sasa hapa kuna waganga watatu. Unaona bwana? Yeye katika waganga watatu sijajua wewe unaenda kwa mganga gani. Kama inawezekana nikuchukue nikupeleke kwa waganga wote watatu. Kwa ajili wewe simu yako sasa hapo haipatikani. Je, hapo inakuwa kuwaje?
Yaani kwa hao watatu utakuwa umenisaidia, nikimpata mmoja tu namba yangu itaenda vizuri.
Vipi?
Kwani vipi?
Mbona umesimama hapa njumu? Sielewi yani kusimama juu yani vipi yani? Wewe mwanangu vipi kani?
Fresh niambie.
Sielewi yani ndio maana nauliza vipi kwani?
Mimi mwenyewe sikuelewi wewe, manake huyu alichokuwa ananiambia sasa sijaelewa kama mpo pamoja au kila mtu na safari yake. Manake hadi sasa hivi nishachanganyikiwa mimi sasa.
Kila mtu na safari yake kati wewe umetokea huku na mimi nimetokea huku. Sasa kila mtu na safari yake vipi yani?
Usimhukumu kaka wa watu. Kaka wa watu mimi nimemsimamisha mwenyewe, namuuliza njia, nimepotea njia. Kwa nini siulize na watu nawaona wakuelekezwa? Au unajua unayoyafanya wote ndo vile vile.
Sasa hivi ushaanza kusimamisha watu barabarani, yani njiani. Unasimamisha watu sasa hivi.
Au unayoyafanya unajua wote wapo hivyo. Nimekuchoka babu we. Nenda na safari zako, huyu kaka nielekeze, tunaenda huko tunakojua sisi, anakonielekeza na kunipeleka mimi.
Oh. Mwanangu mimi nataka nikuulize wewe.
Uliza na kusikia.
Yaani imekuwaje yani kusimama hapa alafu tabia zako mimi na wewe nazijua.
Mimi Tabia zangu mimi nazifahamu wewe.
Nazijua vizuri tabia zako. Eh, na ndio maana nimestuka msimamo huu mliosimamishana hapa.
Kwa hiyo inaonekana sasa hivi Imeshafikia mtu hata anapokuuliza njia au anapokusalimia, basi wewe tabia zako ninazijua. Tabia hizo za aina gani? Chafu au imekuwaje? Kuwa mstaarabu bwana ndugu yangu.
Yaani mimi nazijua tabia zako chafu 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 chafu, mimi nazielewa.
Mimi sijaoga au? Kuwa mstaarabu kaka.
Mstaarabu wa vipi yani?
Vipi, mbona sielewi? Ananitupa shutuma bila sababu.
Unajua nini kaka? Achana naye huyu. Anajua naye afanye mtaani, kila mtu upo hivyo. Yaani achana naye.
Basi sawa.
Nafanya vibaya mimi.
Kama inawezekana twende huko unapohitaji nikupeleke.
Na twende.
Ah, tondokeni. Tondokeni.
Uende wapi?
Sasa kila mtu ana safari yake au? Tunaenda wote.
Hivi shangazi, unataka nini? Vitu navyofanya misiamini, mbona aibu naiona mimi, mtu na mwanaye kufanya uzinzi.
Hapa sasa ndo tunakuja kufungua nyota zako, sawa? Kwa hiyo taratibu, sawa? Haya, sogea, sogea kidogo.
Mpaka huku wewe mganga mshenzi.
Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Karibu. Nikusaidie nini?
Ma, mimi nimekuja. Nahitaji mawazo yako au unishauri kitu.
Shauri gani?
Mimi nina mimba.
Mimba?
Na miezi 3. Huu unaelekea wa 4. Mume wangu mdogo akaniambia tuitoe.
Miezi 4 si mimba imekomaa kabisa jamani. Si mtoto anaanza kucheza tumboni. Halafu kakwambia ukatoa. Unajua madhara ya kutoa mimba? Kuna mambo matatu. Afe mtoto, ufe wewe au kizazi kutoka. Unalijua hilo? Unalijua? Mara yako ya ngapi kutoa mimba? Sasa kama mara ya kwanza unajuaje? Sawa. Sasa na mimi nakwambia ushauri wangu, naomba kaitoe hiyo mimba. Sawa. Na ukishaitoa njoo hapa nitakusaidia. Umesikia? Mimi nakushauri ukatoa. Sawa? Unaona ilivyokupendea? Hey, yaani hapa hichi kiumbe hichi. Haya, naomba nenda.
Mimi nilikuja hapo nipo ushauri tu.
Sasa ushauri wangu si ndio huo? Naomba nenda. Nenda. Sawa. Nenda. Vijana wadogo kutaka makubwa. Sasa hapo umefika. Mimi ndo utanijua mimi nani.
Wewe dada, hebu subiri kwanza. Za saa hizi.
Salama.
Huku unaenda wapi?
Naye nyumbani.
Unawahi nyumbani vipi? Waungwana kwanza wakikutana wanasalimiana. We kurupo tu unasema unawahi nyumbani, unawahi nyumbani vipi?
Wewe mtoto wa kwako?
Ndio wa kwangu.
Hebu mlete. Wewe unabisha au?
Napataje mtoto wakati mtu mwenyewe kwanza ni watu siwafahamu.
Wewe unabisha? Lete mtoto hapa, chia mtoto. Sasa hapa sikiliza. Sawa, nisikilize kwa makini. Hapa ndipo mimi na ukwimu. Umeelewa? Kwa hiyo inabidi tugo.
Hakuna cha he. Hujasikia au? Au mtu hapa ongee lugha gani mpaka uelewe? Nenda huko kamalizane naye hapo. We vipi?
Wewe mtaalamu vipi? Kwani vipi?
Yaani hapa nilikuwa naongea na mizimu. Akili yangu iko mbali kabisa. Nilikuwa naangalia jinsi gani nitamaliza tatizo lako, na ndio maana kukaa hapa kote ili mradi tu nijue nitalimaliza vipi. Nilikuwa naangalia jinsi ya kupata madawa yako, na ndio maana nafikiria, nawaza, mizimu yangu inanijia, inanipa maelekezo jinsi gani madawa yako nitayapata. Hilo ndo kubwa.
Hapana.
Nimegundua familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio. Nimeamini familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio.
Katika maisha siku zote.
Mogadishu.
Yes sir.
Vipi bwana?
Safi na mimi.
Safi kabisa. Naona chombo kipya nini?
Bwana, nimekata mzigo mpya. Bila tabu, bila shaka aina yote. Karibuni wiki sasa niko na kupona naangalia kwanza na test viwango. Vinasemaje, vinaendaje? Umeelewa? Na hata hivyo ndio nilikuwa naleta maeneo kwanza kuja kumkabidhisha na kumtambulisha rasmi.
Yaani unamiliki dude na hausemi.
Na ndio maana leo nilikuwa ninakuja nalo kuja kulitambulisha huko.
Mbona sielewi?
Au utaelewa tu taratibu, pole pole utaelewa tu.
Dada, Mzee Mogadishu.
Yes sir.
Yaani haiwezekani umiliki chombo kama hichi. Alafu bebe wangu mimi awe anakula vitu vya zamani tu kama hivi kila siku. Yaani wewe umiliki kitu kipi alafu mimi kwangu mimi anakula vya zamani?
Ndio maana nimemleta maeneo ili kuja kuangalia kwanza ubora wake, viwango vyake, mazingira yake. Lakini kwa mimi nilivyomwangalia anafaa, kwa sababu karibuni wiki sasa naye inakatika, niko naye usiku, mchana, asubuhi, jioni, kwa nakagua viwango kwanza. Vigezo vipo. Umeona? Vigezo vipo, vipo vizuri. Unasemaje?
Ah, hujapoa.
Hakuna kukosea, unakoseaje?
Sasa hapa ni kitu rahisi tu na mila inajulikana. Huyu bwana aondoke na mpenzi wangu, alafu mimi naye ndo tunawezana, tunaweza tukaenda safari zetu.
Ya kweli.
Yaani hivyo ndivyo ilivyo.
Ehe, mwenzetu vipi? Mbona tumeongozana vizuri alafu umeniacha tena njiani?
Sasa dada, mtu yule kwa anakwambia ambaye nampenda ndio yule.
Ndio yule? Basi sawa, hamna shida.
Sasa nafanyaje sasa dada yangu? Mimi ndo kama nilivyokuambia, mimi mdogo wako, mimi sina chochote, sina lolote. Sijui naanzia wapi na malizia wapi.
Mimi madi nishamuona. Mimi nitamtafuta kwa muda wangu, nitaongea naye.
Ndio ufanye hivyo sasa dada.
Sawa, nitakuletea mrejesho.
Sasa sina shida.
Ondoke nyumbani.
Ushaingia kwenye mila zetu.
Mila tena?
Lazima ukubaliane na mila zetu.
Ah.
Sisi tunaona vizuri hapo. Yaani hata yule akiondoka akichukua mtu lazima mimi nipite naye.
Ah.
Na ndivyo ilivyo.
Wewe kwani kitu gani hujaelewa?
Ajabu.
Wewe unaondoka na huyo.